The moment ukipata ufunuo kwamba vita unayopigana imekaribia kuisha, nguvu zako za kumalizia zitakuwa kubwa zaidi. The moment Mungu amefunua jambo ambalo lilikuwa likikutatiza, amerenew nguvu zako za kuendelea kulikabili. So do not ignore revelations. Bwana Yesu asifiwe. If you want to walk with the power of God, do not ignore revelations, kwa sababu revelation ni ufahamu. Maana yake usifanye kazi na Mungu pasipo ufahamu, utachoka. Ufahamu utakuletea aina ya maisha ambayo watu wengine hawezi kuelewa, lakini wewe unayafahamu, ndio maana unayaishi. Kuna aina ya maisha tunaishi kwa sababu ya ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna umbali tunasogea na Mungu kwa sababu ya tunavyofahamu. Kuna maono huwezi kuona kama kiwango chako cha ufahamu hakijafika kule. Narudia, imani, kiwango chetu cha kuona maono kinategemea ufahamu. Mfano, Jumapili nilikuwa nahubiri hapa, nikaangalia upande wa huku, nikaonyeshwa kikombe cha kijani alafu kimetoboka chini. Nilipoona kile kikombe, ufahamu wangu ukaambiwa na Roho Mtakatifu, unachoona sio kikombe, ni akiba ya hela. Kuna mtu ana kiwango cha hela ambacho anataka kukitumia, alafu akishakitumia atapata uhitaji wa kiwango kile kile cha hela, hatokuwa nayo. That means maono yalianza, alafu I mean, maono yalianza, ufahamu ukafunua yale maono. Mtu yoyote ambaye ni muonaji uliopo mahali hapa, maono yako yanategemea ufahamu.